Kibiriti TV.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na mchezo kwa jumla ulikuwa mgumu. Wapinzani walikuwa wagumu, lakini tulitumia nafasi ambayo tulioipata. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa mabingwa mkoa na tutaenda kuwakilisha mkoa vyema.
Na tunajiandaa vizuri kwa mashindano yanayofuata, hatukati tamaa, tutapambana kadri tuwezavyo, ila kuna wakati mwingine mchezo huu fair sana. Naangalia goli ni offside, mwamuzi anakuambia cheza mpira. Tunapata tuta, mwamuzi anakuambia faulu ndogo. Hakuna mchezo wa hivyo, mchezo wa wazi, mwenye kushinda shinde. Mchezo tulicheza vizuri, tulipambana. Na tuseme labda tumefungwa kwa nani, ila ni mistake tu ndogo ndogo, ila mwamuzi wawe makini, waongeze makini sana. Mchezo tuliweza vizuri, tulikuwa tunacheza vizuri, tunaongeza mashambulizi, ila mwamuzi hakuwa fair hata kidogo.
Hata sisi pia tulijiandaa tayari kimchezo, na hata mechi iliyopita umeona tulitoka na ushindi mzuri tu, na hata mechi hii tumekuja, lakini naamini tu kwenye mpira una mistake zake, ukishatokea mistake mtu anakuadhibu. Na kama ilichotokea leo, tumepambana kuanzia dakika za kwanza, ila mwishoni mabeki wafanya mistake na kutegemea ni offside inaweza ikatokea, wenzetu wametuadhibu.
Na mbali na Wanakilwa, tunapenda pia kuwashukuru Wanalindi kwa sababu kwa jinsi tulivyocheza tuliona tumepata sapoti pia na Wanalindi kutokana na ubora na uzuri wa uchezaji wetu.
Tumeweza kumpata mshindi wa mkoa. Mimi kama mwenyekiti au kaimu mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Lindi, kwanza ni watoe wasiwasi wananchi wa Lindi na hususan wapenzi wa soka. Tuko tayari kuisapoti hii timu na kuweza kufika mafanikio. Lazima tufike mafanikio, tuna hali, tuna nguvu na tuna kila sababu.
Bidegembe ni afisa mchezo wa mkoa. Tumepata bingwa wa mkoa Red Angels, na tunaamini tutafanya vizuri hata tunapoenda kushiriki kwenye mashindano ya kitaifa ya bingwa wa kitaifa. Kama mlivyoona timu ilikuwa na morali, tunaamini ni ushirikishwaji tu. Timu imesha tunaenda kujipanga, tutafuta wadau wa kutosha, tutawashirikisha wadau wa kutosha, tutafanya vizuri na inshallah hata ligi daraja la pili tutapanda, ligi daraja la kwanza mwisho tutaingia ligi kuu. Tunaamini tutafanya vizuri zaidi.
Kibiriti TV.